Shukrani sana kwa kuendelea kutukumbatia popote pale ambapo unatusikiliza na kututazama. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Kingine ambacho kimenisogeza kukujuza taarifa ni kuhusiana na winga wa Simba Pape Ousmane Sakho ameshusha mkwara kwamba wao kama wachezaji wana jambo lao zito na kwamba mchezo wa Aprili 3 dhidi ya Union Sportive de la Gendarmerie utarudisha heshima yao na ndicho walichokubaliana kwa pamoja kikaoni. Akizungumza nasi, Sakho ameweza kusema kwamba baada ya timu yao kupoteza dhidi ya ASEC Mimosas walikutana kama wachezaji kisha kukabiliana kwamba wana deni kwa mashabiki wao haswa kwenye ardhi ya Dar es Salaam. Sakho amesema watakaporudi kazini baada ya mapumziko ya siku chache watakuwa na umakini mkubwa kuhakikisha wanarudia tena maajabu yao ya kufuzu hatua ya robo fainali wakitumia uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Tumekutana kama wachezaji na niseme Simba hatujatoka katika mashindano ila tumepoteza moja ya mechi na tumeamua kwa matokeo yale. Aliweza kusema kwamba wameumia vile ambavyo wamepata matokeo yale. Sakho ambaye mechi mbili za wekundu hao nyumbani ametupia kila mechi bao moja tena makali. Tukirudi kambini kama wachezaji tumekubaliana kwamba tunatakiwa kurudisha heshima yetu kupitia mchezo wa Gendarmerie na ndani ya Simba ili kufuzu tena kupitia uwanja wa Benjamin Mkapa katika hatua ya robo fainali. Sakho ameweza kusema makocha wao wameona wapi walikosea kupitia mchezo wa ASEC Mimosas, lakini pia wanawajua vema Gendarmerie ambao walitoka nao sare ugenini ya bao 1-1 na kwamba watajua ni aina gani ya maandalizi wanayohitaji kuelekea mchezo huo. Sisi kama wachezaji tumeshajiandaa kiakili katika mchezo huo, lakini makocha nao wanajua maandalizi gani yanahitajika kuelekea hiyo mechi. Gendarmerie tunawajua na wao wanatujua, lakini kitu ambacho wanakuja kukutana nacho, wanakuja kujua ubora wetu tunapokuwa mbele ya mashabiki wetu. Simba inahitaji ushindi katika mchezo huo ili ifuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho, huku ikisubiri timu moja kati ya Berkane au ASEC Mimosas ambao watakutana katika mechi au katika mchezo mwingine nchini Morocco. Pablo naye aliweza kuzungumza na kusema wachezaji wa Simba wamepewa mapumziko ya siku 5 na warejea kambini Machi 27. Watakula chakula cha mchana kwa pamoja kabla ya saa 10 kamili za jioni kuanza mazoezi. Mapumziko ya wachezaji wa Simba yalianza Machi 22 mara baada ya kutua nchini kutokea Benin. Kila mchezaji aliruhusiwa kwenda kwake na wengine walikuwa na majukumu ya timu zao za taifa kama kipa Aishi Salum Manula, ingawa uongozi umesisitiza ndani ya hizi siku 10 kila timu itakuwa sawa. Kocha wa Simba Pablo Franco Martin ameweza kusema baada ya kurejea kambini kutakuwa na wiki moja hivi ya kufanya maandalizi, naamini inatutosha kwetu kwa kila mchezaji kufanya kile ambacho hitajika na kufanya vizuri katika mchezo wa USGN. Malengo makubwa ni kufuzu katika hatua inayofuata kutokana na kiu ya mafanikio tuliyokuwa nayo. Naamini kuwa nina imani kubwa hilo linawezekana, ingawa tutakuwa na mechi ngumu kutokana na wapinzani wetu nao wana nafasi kama ya kwetu. Mwenyekiti wa bodi ya Simba Try Again ameweza kusema kwamba amesisitiza kwamba kila kitu kiko kwenye mipango na wanaelewa kiu ya mashabiki katika kufuzu hatua hiyo ya robo fainali. Kwa hiyo waendelee kutazama na kuwaombea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kufikia kile ambacho wanatakiwa kukifikia na malengo yao yako wapi katika hatua hiyo ambayo wanakwenda kukutana na USGN Gendarmerie ambayo ni Aprili 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku Simba akitafuta pointi 3 kutinga hatua ya robo fainali.